Tukiwa tunaendelea na mwezi wetu huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi bado tunakumbushana katika yale ambayo yametaalaq na mwezi wetu huu wa Ramadhani mpaka tufikie mwisho, tukiwa sasa hivi tuko katika kumi la mwisho hili. Leo ni mwezi 23, tunamalizia malizia nuwaddio muadda muadda ya Ramadhan wada'atuka Allah ya Ramadhan, tunauaga mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa muda huu na kwa Ijumaa yetu hii ya leo tutazungumza mawili kwenye hutuba yetu. Hutuba yetu hii ya kwanza tutazungumza jinsi gani imani zetu zimepanda na au zimeshuka. Hutuba yetu ya kwanza. Hutuba yetu ya pili natakallamu anil aqalli min zakati alfitri, kwa sababu tayari kutoka juma hii naona tuko karibu sana na juma nyingine tena kuingia sikukuu tena. Kwa zile harakati za zakatul fitri, basi kwa uchache tutazungumza, baadaye tutawaachia mashekhe watakuja kufafanua. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, pigeni tathmini nafsi zenu kabla nyewe wenyewe hamjapigiwa tathmini. Basi na sisi tunatakikana tujiangalie kiwango chetu. Leo tuko katika kumi la tatu, kiwango chetu cha imani tukiwa katika chuo hichi cha mwezi wa Ramadhani, chuo kikuu cha kuweza kujitengenezea amali, kujifundisha amali mbalimbali za kheri. Tujipigie tathmini, murtafiu au munkhafidhun, tumenyanyuka au tumeporomoka kiimani. Kwa sababu mwanzo maneno yake matukufu Allah tabaraka taala yaliyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imetajwa ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo tumepewa sifa mapema kabisa, hatujaingia kwenye hiyo funga wenyewe, tushapewa sifa kwamba sisi ni waumini. Basi tujipime ile imani yetu, kweli tayari tumeshapandisha imani yetu au tumepewa tu ile sifa ambayo hatuifanyii kazi yake? Basi tutaona wenyewe kwa maneno mawili matatu tutakayoangalia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka taala mwenyewe anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Sisi tunachukua hii ya ayyuhalladhina amanu, tujitizame imani zetu zimepanda. I'lamu ayuha al-ikhwa, kwanza tufahamu ma huwa al-iman au ma hiya al-iman. Iman bilugha au imani lughatan, imani kwa lugha at-tasdiq. Imani kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kusadiki jambo. Nimeamini kwamba fulani yupo, ndio imani hasa. Nimeamini kwamba Allah yupo, kwa kilugha ndio hivyo, ndio imani. Lakini zaidi iliyokusudiwa ni ash-shar'u. Imani hasa ni nini kwa sheria? Basi anasema kwamba imani kwa sheria, anasema kwamba i'tiqadu bilqalbi, imani kwa sheria ni kuitakidi ndani ya moyo, kupita jambo ndani ya moyo likakaa. I'tiqadu bilqalbi ni kuyakinia kabisa ndani ya moyo kuwa kuna jambo limetulia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba haijawa imani bitamani wala bitahaddi. Imani haijaja haikuwa kwa kutamani tu kwamba mimi ni mtu fulani, lakini anasema wala kwa kujipamba. Al-imani laysa bitamani wala bitahalli, imani haijaja kwa kutamani tu kwamba mimi nitamani niwe Muislamu au nitamani mimi ni alhaji, wala bitahalli, wala kwa kujipamba.
Lakini imani ma wakara fil qalbi wa sadaqahu al-amal, ni ile ambayo imetulia kwenye moyo, wa sadaqahu al-amal, na ikasadikishwa na matendo. Iliyotulia kwenye moyo, wa sadaqahu al-amal, na ikafuatiliwa na nini? Matendo. Hiyo ndio imani aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba kujipamba. Kujipamba ni vizuri Muislamu, kuvaa mavazi ya heshima ya adab, lakini anasema imani hasa ni ile ambayo ma waqara fi qalbi wa sadaqahu al-amal, ameitafsiri hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wafasirina na wao wamesema al-i'tiqadu bil qalbi wan-nutq bil lisani, imani ni kuyakinia ndani ya moyo, wan-nutq bil lisani, ikatamkwa kwa ulimi, wal amal bil jawarihi, na viungo vikaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Mimi na imani lakini sitaki kuswali au siswali. Lakini imani inaonekana kwamba uko msikitini wewe kweli imani. Imani inaonekana kwamba wewe unafunga kweli. Imani inaonekana kwamba wewe imetajwa kusoma unasoma kweli. Imani inaonekana umezuiwa na ya muharramati, mambo yenye kuharamisha, unajizuia kweli. Basi at-tasdiq, intiqad bil qalbi wan nutq bil lisan wal amal bil jawarih, na kufanyia kazi vile viungo vyake mtu, hiyo ndio ni imani. Halafu yazidu bitaa, imani inazidi kwa kumtii Allah kila wakati, kwa kujipendekeza katika ibada. Lakini pia wayanqus bil ma'siya, imani jamani inaporomoka ukiwa umejiingiza katika maasi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndio ni imani. Tujue kwamba hiyo ndio imani. Naam, sasa tuangalie wenye sifa hiyo ni wepi. Mtume Allah tabaraka taala anasema katika maneno yake matukufu katika Suratul Anfal aya 4 kama sikosei, anasema kwamba innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao huwa zinaogopa, zinashtuka. Hao ndio waumini. Anapotajwa tukimsikia Allah ametajwa tu, anatangazwa tu Allah, wewe unashtuka. Si hivyo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, waumini hao wanaposomewa aya zake Allah, zadatuhum imana, huwa zinawazidishia kuwa wako madhubuti, huwa zinawazidishia imani. Hao ndio sifa wenye sifa ya waumini. Hao ndio wenye sifa ya waumini, wale ambao wakitaja Allah tu wako imara. Panasema nini hapo? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa wale watu wale wenye sifa hiyo aya zake Allah, zadatuhum imana, huwazidishia wao nini? Imani, wakawa wako ngangari kweli kweli. Wala rabbihim yatawakkalun, na hawategemei kokote, wanategemea kwa Mola wao. Hao ndio wenye sifa ya kuitwa waumini. Allah akaendelea kuwasema alladhina yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao waumini wenye sifa hizo ambazo tushazitaja nyuma, lakini pia miongoni mwa sifa nyingine wanakuwa ni wasimamishaji wa sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Ndio sifa zao waumini. Tuendelee kuzisikiliza, halafu na tahasabu, tunahesabiana au tunajihesabu. Je, ni katika hao sisi au tumepanda kidogo daraja au tumeshuka kidogo? Hao ndio wanaotaja Allah. Anasema ni wale ambao yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun, ni wale ambao wanasimamisha swala na kile tulichowaruzuku wanakitoa. Allah akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, basi wenye sifa hizo wakimsikia Allah anatangazwa wanakuwa imara, na wakisomewa maneno ya Allah wanazidi imani, na kwa Allah wanategemea, na wanasimamisha swala, na kile tulichowapa wanakitoa, tulichowaruzuku. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum inda rabbihim darajatin wa maghfiratun wa rizqun karim. Hizo ndio ahadi alizoziahidi Allah kwa wenye sifa kama hizo. Lahum inda rabbihim darajatun, watapata mbele ya Mola wao daraja za juu na msamaha na riziki nzuri mzuri.
Lakini tuziangalieni sifa, tusijiangalia la mwisho tu ili kwamba tutapata maghfira. Hayo ya mwanzo huko kwanza. Je, Allah anapotajwa tunashtuka? Je, aya za Allah tunaposomewa imani zetu zinapanda? Bali linsan ala nafsihi basira, bali binadamu wewe mwenyewe anajijua kwamba mimi naona nimepanda au nimeshuka. Haya, naudu ila nufusina, turudi kwenye nafsi zetu sasa, tunajipigia tathmini. Ramadhani imeendelea kumalizika, tumepewa mengi ya kheri ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo tilawatul Qur'ani, ni usomaji wa Qur'ani. Hal min ahadin minna akmala 30 juz'a am 20 am 10? Je, tunaulizana eh? Je, yuko mmoja wetu ambaye tayari ameshakamilisha 30 juzuu au 20 au angalau 10 au japo juzuu 5? Yupo? Ndio hapo tunajipima imani zetu eh? Je, ni yupo mmoja wetu ambaye kam maratan tasaddaqa, mara ngapi katoa sadaka? Wa kam yawman ahdhara almadarisa, mara ngapi ngapi yeye kahudhuria madrasa kusikiliza taaluma mbalimbali? Ni mara ngapi ngapi? Ni mara ngapi ngapi yeye kawatembelea jamaa zake? Hizo ndio mambo ya khairati. Tujiulize kama tumefika daraja hiyo, basi alhamdulillah, fabiha wa neema. Kama hatujafika, basi anasema Mtume kwamba dunia kasoko, rabiha man rabiha wa khasara man khasara. Dunia ni kama soko, hupata faida mwenye kupata faida na hupata hasara atakayejiachia kupata hasara. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutajiuliza wenyewe na jawabu tutatoa wenyewe kwamba nimesoma juzuu ngapi? Asijapata angalau kusoma juzuu. Nimetoa sadaka mara ngapi? Mimi nadhania kwamba watu wamejitahidi sana, nadhania hivyo. Tudhanie dhana mzuri kwamba tumejitahidi, basi kama tumejitahidi tuzidi. Lakini kuna mambo ya kusikitisha kwamba mida ya jioni jioni, basi utakutia darasa zinafanya kazi, ndio hayo maneno ya Allah matukufu yanatangazwa, lakini kundi kubwa utalikutia linatazama mambo ya michezo. Darasa mabomba yanapanda juu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, qala Allahu tabaraka wa taala, ndio huyo, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah hushituka zile nyoyo na huogopa. Lakini anapotajwa Allah watu wanashughulika na michezo, wala hawana shughuli za kimaisha. Maanake shughuli za kimaisha ni ibada jamani. Shughuli za kimaisha pia, kutafutia watoto maisha ni ibada, lakini kutizama mpira si ibada, kucheza bao si ibada, keramu si ibada, karata si ibada, zote hizo si ibada. Kutafuta riziki ni ibada. Kwa hivyo tujiulize, mara ngapi ngapi mabomba yanatangazwa, watu wanasomesha madaris, wewe unatizama mpira vipi hapa? Umeshtuka anapotajwa Allah au hujashtuka? Bali linsanu ala nafsihi basira, bali binadamu yeye mwenyewe anajiona, ah, kweli alionasema maalimu yale imeghafilika kweli. Basi tujirekebishe mapema, tuko kumi la mwisho. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mpira na darasa, mpira na maneno ya Allah, ayuhuma afdal? Wala sisemi ayuhuma afdal, ayuhuma ahaqu, hakuna afdal hapo. Mpira na maneno ya Allah ni kipi kilichokuwa ni bora, ni cha ukweli? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuzinduke. Binadamu ana udhaifu, leo ndio tunaambizana tuzinduke. Kundi kubwa liko nje na kundi dogo kabisa liko ndani linasikiliza maneno ya Allah. Hadha musiban au hadhihi musibatun, huu ni msiba. Tuzindukeni mapema ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kusoma ni wajibu, mpira si wajibu, wala karata si wajibu, wala sunna siji kitu gani si wajibu. Inakuwaje tunaacha wajibu tunakwenda kwenye yaliyokuwa si wajibu? Wapo watu wasema mpira jaiz kwa sababu watu wanaopenda sana mpira, tusifichane. Mashekhe wamo humo, walimu wamo humo, wanafunzi wamo humo, wazee wamo, watoto, wanawake, wanaume, wote watu wamo tumo. Kwa hivyo watu wengi wameingia hapo, kumepatikana kitu sijui kinatoka wapi, kinaitwa jaiz mpira.
Sasa utakitafuta wewe jaiz umeipata wapi kama kantoa Mtume au vipi? Wewe sema tu ni mchezo, usiseme, usitie neno jaiz. Umeipata wapi? Haya, tuseme jaiz, mpira ni jaiz. Jaiz ina wajibu nini? Bora. Maana kusoma ni wajibu, imetangazwa. Na mpira ni jaiz. Kipi cha kukimbilia? Watu wa usuli wenyewe wanasema taraka aljawaza aula, kuacha jawaza kitu kilichokuwa kunaambiwa ni jaiz, kukiacha ni bora. Lakini kuacha wajibu ni nini hasara yake? Ma hukumu alwajib? Nini hukumu ya wajib? Hukumu ya wajibu ni nini? Yusabun fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu wa yakfuru man ankara. Anasema kwamba wajib maana yake hulipa malipo ya thawabu anaifanya wajibu. Anayesoma anaondoka na mzigo wa thawabu hapa. Anayesoma Qur'ani anaondoka na mzigo wa thawabu. Anayefanya adhkari, istighfari anaondoka na mzigo wa thawabu. Lakini wajib kuacha je? Basi yuaqabu tarikuhu, huadhibiwa mwenye kuacha wajibu. Mbona twaacha? Mbona wajibu tunauacha? Kusoma ni wajibu, tunakwenda huko kwenye michezo, si kwetu huko jamani, nyie si kwetu. Tujitahidini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Haya mambo mengine si yetu, tumeingia kwenye kundi tu. Yetu ni haya tuliokusanyika. Mimi nashukuru kwamba alhamdulillah katika yale yaliyotajwa, basi kwanza masuala ya swala, wazee wanajitahidi sana au tunajitahidi. Nimekuja hapa hizo siku ambazo nabahatika tarawih safu karibu 7 8, kwenda misikiti mingine yani hazipo tena kabisa, kuna safu mbili tu. Allah tuzidishie na wenzetu pia wazidishie. Lakini pia masuala ya infaki na usifu sana msikiti wetu. Kwa hivyo wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, hiyo sifa kidogo Allah tuzidishie iwe imara zaidi tunayo. Lakini haya mambo mengine haya kwamba anatajwa Allah tunashtuka au hatushtuki, ili naona kidogo bado kizito. Basi na ili tujikurupisheni, tuliweke karibu nalo, anapotajwa Allah tuwe imara sana. Ndio hiyo sifa ya waumini tutakuwa tunayo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, aya hizi tukizisoma basi wallahi utajikuta zinanambia mie. Allah tabaraka taala anasema kwamba katika maneno yake mengine, namalizia, anasema kwamba saasrifan ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi wa in yarau ayatan la yu'minu biha wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Yani haya maneno ukiyasema wasema sijui kwa simo na mimi. Anasema Allah, nitaziondoa aya zangu kwa wale ambao hawataki kuzizingatia na kuzisikiliza, kwa wale ambao yatakabaruna fil ardi, wanajifanya kibri, wanajiona katika ardhi pasi na haki. Watu hawa wa in yarau ayatan la yu'minu biha, wanapoziona aya za Allah wallahi hawaamini. Na mtu hawezi akasema kwamba mimi siamini, lakini yale matendo huo, yale matendo tu. Akasema Allah, wa in yarau sabila rushdi la yatakhidhuhu sabila, wakiona pahala pana njia inawaongoza, njia ya uongofu hawaifanyi njia. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya upotofu ndio wanaokusanyika kwa wengi wakaifanya njia. Allah akaendelea kuaminiza kwamba hao ndio ambao wamekadhibisha aya zetu na wakawa wamehafilika nazo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jamani, tuyasikilizeni sana maneno ya Allah ili tupate kutengeneza zaidi imani zetu. Nadhania tushaanza kuingia kwenye imani, kwa sababu kama mtu hajaanza kuingia kwenye imani humuoni hapa. Wala ukimwambia atoe hatoi, hatoi. Wala ukimwambia swali haswali. Lakini daraja hii tayari tushaanza kuonekana, basi tumalizie palipobakia. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni ndani ya Uislamu wote, usio unachukua hichi hichi unakiacha, unakwenda hiki ili unalifanya. Kwa hivyo nadhania kwamba ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuzidishe tu juhudi na tumuombe Allah atupe taufiki, tuachane na yaliyokuwa hatatuletea faida yoyote hapa, na tuingie yale ambayo tukiondoka hapa alhamdulillah fabiha wa neema. Allah atukubalie. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu Tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ninakusieni kama mimi ninavyohusia kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunamalizia malizia mwezi wetu huu wa Ramadhani, Allah atukubalie saumu zetu za mwanzo mpaka zitakazomalizia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huu ndio wakati wa kujiangalia zaidi katika harakati zako, ibada zako ambazo umezianza tangu mwezi mosi Ramadhani mpaka alhamdulillah tunaendelea kumalizia. Basi tujipinde, na huu ndio kumi la mwisho. Tunaambiwa watu wanatakana wajipinde, wasilale kabisa, wafanye istighfari kwa wingi ili kupata ule usiku ambao unaitwa Lailatul Qadri, usiku wenye heshima. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiendelea kumalizia hutuba yetu ya pili, tuko mbali kidogo, lakini tunakumbushia tu kwa uchache. Mashehe wanaoziendesha darasa, ni matarajio yangu kwamba watayakumbusha masuala haya ya zakatul fitri, lakini kwa vile Ijumaa hii na tunakusanyika wengi, basi tunakumbushana, huenda tukayasikia japo mawili matatu kwa uchache tukaweza kuyafanya kazi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuna zakatul fitri hapo mbele, tuna zakatul fitri hapo mbele. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, zakatul fitri sunna, sunnatan wajiba. Tukisema sunnatan wajiba ni mwenendo wa wajibu. Tuje tukasafiri tafsiri vingine, zakatul fitri ni wajib, sunnatan wajiban alal muslimin, ni mwenendo uliokuwa wa lazima wa wajibu kwa Waislamu. Liqauli Ibn Umar radhiallahu anhu aliposema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faradha Rasulullah, anasimulia Ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri min Ramadhani sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-abidin wal-hurrin wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabir min al-muslimin. Amefaradhisha Mtume zakatul fitri, watu watoe zakatul fitri, sawa eh? Na amehusika asema utoe sa'an min shairi, pishi moja ya shairi. Kuna katika riwaya nyingine kuna saa min tamri au shairi au burri au zabib au akta, sawa eh? Shairi au burri, tamri, mambo atende hayo, zabibu na akta, masuala ya maziwa yaliyokuwa yale makavu. Na utatoa pishi moja, utatoa pishi moja na utajitolea wewe mwenyewe, halafu na wale ambao waliokulazimika katika kuwalisha pale nyumbani, akiwemo mke na watoto. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hapa naenda haraka kama nilivyokuambieni. Hikmatuha, anasema innaha tutahiru nafsa saimin min athari laghwi mimma yakunu qad yaulika biha min athari allaghwi warifthi. Anasema kwamba hikma yake ya kutoa zakatul fitri ni kujitoharisha mtu na nafsi yake iwe safi. Nafsa saimi, nafsi iliyokuwa imefunga, mimma yakunu, katika yale ambayo yatakuwa kad ulika biha, yameshikamana nayo hayo ya kujitoharisha, min athari lahwi warifthi, katika mambo ya mapumbao, mambo ya maneno machafu na muharamati mengine ambayo yamejitokeza kwako wewe, basi ukitoa zakatul fitri ni kama kijisafishi chako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndio hikma ya kwanza ya kutoa zakatul fitri. Lakini jingine nasema annaha tughni alfuqara wal masakin an suali yaumil eid, inawatosheleza mafukara na maskini siku ya Idi wakajiepusha na kuombaomba. Kwa hivyo unapotoa kile kitu, basi alhamdulillah, kushampa nafasi nzuri, kushamuondoshea shida maskini ya kwenda pahala ngaiye ngaiye ngaiye. Unajua siku ile ni siku ya furaha, kila mmoja anataka ajisikilize, ajisikie kwamba ana furaha pamoja na familia yake. Kwa hivyo nafasi kama unayo hiyo, basi zakatul fitri ni wajibu kwako uitoe. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kiwango chake Na aina yake ya chakula ambacho kinatolewa, basi nasema kiwango sa'an ni pishi moja. Kiwango cha kutoa zakatul fitri ni pishi moja, na kama una watoto watano pishi tano, na wewe mwenyewe sita, unazitoa zile kadi ya walimu waliokuwa wamo mule. Na kama uwezo wako ni moja, basi utatoa moja, hata kama mko 10. Sawa, huna basi, kwa sababu kiwango cha zakatul fitri uwe na chakula ambacho kinakukidhi kwa siku hii moja, palipobakia tena utoe zakatul fitri. Wa huwa saun, nayo ni pishi moja. Wa saun arba'u amdad, pishi moja ni vibaba vinne. Wa tukhraju an ghalibi qutin ahli albaladi, ikitatolewa zakatul fitri kwa kulinganisha na kile chakula kilichokuwa ni maarufu cha mji. Watu wamekhtalifiana hapa. Kuna wanazuoni wanasema hapana, kitole vile vile zile asnafi alizozitaja Mtume, maziwa, tende na nini, tena hauna la kuambia. Anasema ndio hapo hapo, hakuna cha kutoa mchele wala cha kutoa nini. Lakini wakenda wengi katika mafukaha wakasema kinatolewa kile chakula ambacho ni maarufu kwa pale mji, ikiwemo mchele na unga na mengineyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo uchache wa hali. Asema alwajib la tukhraj min ghairi ta'am, asema wajibu ni kutoa zakatul fitri min anwa'i ta'am, katika ile aina ya chakula. Na wanazuoni wamekwenda zaidi kusema kwamba kile chakula ambacho ni maarufu katika mji, wala yaadilu anhu ila nuqudi, wala pasilinganishe mtu kutoa pesa. Wengine wamepinga masuala haya, lakini kuna khilafu. Wengine wanasema kwamba haya hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala ya kutoa pesa, toa chakula hakuthibiti. Wengine ndio wamejuzisha, almuradi kuna khilafu ndani yake, lakini wanasema kwamba hayakuthibiti kwa Mtume masuala ya kutoa pesa, wala hata kwa sahaba hata mmoja. Nimesoma tu katika kusoma nikamkutia tu na Omar bin Abdul Aziz wakati wa ukhalifa wake walikuwa wanatoa pesa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, waktu wujubiha, waktu ikhrajiha, tunamalizia wakati iliyopasa kutoa wajibu wa zakatul fitri, wakati wa wajibu wa zakatul fitri na wakati iliyopasa kutoa zakatul fitri. Wa awqatu ikhrajuha, anasema waktun jawazi, anasema kwamba zakatul fitri tajibu zakatul fitri bihululi lailatul Eid, wa ule wakati unapoingia usiku wa kuamkia pale ndio inaanza kukulazimu. Lakini wengine anakwambia unatoa ka mwanzo Ramadhani. Imam Shafi anasema katika kauli nyingine, anasema kwamba mwanzo Ramadhani, lakini iliyokuwa ni bora zaidi, wengine walikuwa wanasema maulama kwamba unatoa siku mbili kabla au siku moja kabla, kama anavyoelezea waktu jawazi, wa huwa ikhrajuha qabla yaumi al-Eid biyaumin au yaumaini. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pamoja na yote hayo anasema wal afdalu, kilichokuwa ni bora kinachotakikana kuitoa zakatul fitri wakati wake, anasema ikhrajuha fajrun yaumil Eid, ni kuitoa hiyo alfajiri ya ile siku ya Eid, kabla salati, kabla watu hawajaenda kuswali. Wa huwa qaulun fuqahaa almadhahib alarba'a, na hiyo ni kauli ya maulama wa madhhab manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba faman addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula, atakayetekeleza zakatul fitri kabla ya swala hiyo ni zakatu makbula. Waman addaha ba'da sala, na atakayetekeleza baada ya kwamba watu washarudi kuswali, fahiya sadaqatun min sadaqati. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nimekwenda mbio, muda hatuna, tumefikia, lakini huenda ni matarajio yetu kwamba maulama mashekhe wetu watakuja kutufafanulia zaidi, kwa sababu kuna wale ambao wanastahiki. Je, inahamishwa zaka au inapelekwa kwingine au haihamishwi? Wanaostahiki kupewa ni nani? Yote hiyo ni sehemu ya kuweza kufafanua masuala ya zakatul fitri. Lakini kiufupi ni kwamba tunakumbushana kwamba zakatul fitri ipo mbele hapo, lazima tujiandae kwa yule ambaye amewajibika kuifikia hiyo zakatul fitri. Naomba Allah tabaraka taala atupe uwezo kutekeleza zakatul fitri na atukubalie saumu zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurkum washkuru ni'mahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.